Kondakta wa daladala lakini ana degree.
Sawa.
Sasa ni kizazi cha maswali. Sasa yale maswali 39 yanatafuta majibu, jawabu, unaangukia kwenye jibu. Iko tofauti kati ya jibu na jawabu. Na iko tofauti kati ya mume na mwanamume. Na iko tofauti kati ya mke na mwanamke. Ukiniita pale nyumbani kwangu wanaume wote watoke, watatoka mpaka mjukuu wangu wa miaka 3. Ukisema atoke mume, anatoka peke yangu. Mume ni nafasi, mume ni wajibu.
Yeah.
Kuna watu wameolewa bado mwanamke, sio mke.
Okay. Sio mke.
Bado mwanamke, anavaa kama mwanamke.
Hajaweza kubeba majukumu ya kuwa mke.
Anavaa kama mwanamke, anaishi kama mwanamke, sio mke. Atakwambia mbona wanawake wengine wamevaa? Kila vazi lina mahali pake na unatoka na nani?
Mbona wengine wanafanyiwa hivi na waume zao?
Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Na huwezi kwenda kuomba kazi una koti la mvua kipindi hiki na una buti, hata una degree 5 utakataliwa. Wakuchungulia tu vazi linakutoa.
Okay.
Huwezi kumuona dereva wa guta amevaa suti 3 piece. Amevaa kaptula, kitambaa mfukoni, oni yake ya kubusu, shati begani. Safari inaendelea. Kwa hiyo kuna maswali 39 ujanani. Nitasema yale machache tu ya vijana. Swali la kwanza, vijana wengi hawaendi wapi?
Sawa.
Kanisani tena kumwabudu Mungu. Maana hawaoni majibu wakati wanataka majibu ya haraka. Shida ya watu wengi wa Mungu sio imani. Imani watu wanayo sana. Shida kubwa ya watu wa Mungu kusubiri. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu.
Imani, subira na matumaini.
Kusubiri na matumaini. Watu wengi hapo ndio wanataka leo leo kila kitu kitokee leo. Haiwezekani. Mungu ametufundisha, ameumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kusema kwa siku moja kwamba itokee samaki, ndege, siku 6, hatua kwa hatua.
Okay.
Mungu anajua anakokupeleka, anakupa uzoefu. Uzoefu ni elimu. Ndio maana unaomba kazi wanasema tunataka uzoefu wa miaka 5. Ndio umetoka chuo huku unakasirika, lakini unajua tunataka uzoefu ujue. Labda atakusamehe tu. Na ndio maana Mungu alimpeleka Musa Midian. Anataka kuwavusha Wanaisraeli, akamwambia kakae miaka 40 na kupeleka shule yangu.
Miaka 40.
Tunataka ofisi ya Mungu, hatutaki shule yake. Na hayo mapito anayopitia ni shule ya Mungu. Musa akakaa miaka 40 Midian apate uzoefu. Ndio maana Musa hakupiga kelele sana jangwani, ashazoea. Waisraeli wanapiga kelele sana, wanavuka kituo cha kwanza Mara, maji machungu, wanapiga kelele. Kituo cha pili chemchem 12 mitende 70, elimu. Kituo cha tatu Sini, hakuna chakula katikati ya elimu na Sinai. Hakuna chakula, hakuna nini. Mbingu ikatoa jibu kama Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Vijana wengi wanafikiri hapa ni paradiso, hapa mapambano.
Hapa ni mapambano.
Ndio maana ukizaliwa unalia.
Kwa hiyo ule msemo kwamba tunapambana ni sahihi kabisa.
Kama kibiolojia au nini? Ni sahihi. Yesu alisema Yesu kwenye Yohana 16:33, ulimwenguni mnayo dhiki.
Dhiki.
Hajafuta ule mstari. Lakini jipeni moyo.
Jipeni moyo.
Lugha ya Kiswahili jipeni moyo.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Lugha ya asili ya Agano Jipya Kiyunani yasema jipeni moyo. Inasema uwe na moyo mkuu. Kiswahili cha mtaani unakifua tukwambie neno. Ndio safari ya maisha.
Una koromero?
Unalo koromeo tukwambie neno. Nahitaji watu majasiri.
Yeah.
Kusoma ile Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 21, 22, 23, wapenzi, ikiwa mioyo yetu haituhukumu tunao ujasiri. Dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo. Paulo anayezungumza kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 4, dhiki yetu ni yeye atufarijie katika dhiki zetu zote. Ina sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18, dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo.
Unanikumbusha pastor. Haleluya.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki zangu ninazopitia, maana nimeitiwa hizo.
Haleluya.
Dhiki nani? Wito mpendwa.